Kijiji cha Ngao katika kaunti ya Tana River kinatarajiwa kupata makavazi ya kijamii. Hii ni baada ya jengo la wamishonari ambalo limekuwepo kwa zaidi ya miaka 120 kuanza kufanyiwa ukarabati na taasisi ya makavazi ya kitaifa. Kulingana na mkurugenzi msaidizi wa makavazi ya kitaifa anayesimamia eneo la Pwani, Athman Hussein, jengo hilo litakuwa kivutio cha watalii katika eneo hilo.
Our objective basically is to renovate the entire building when we complete the phase 2, and then convert this particular monument to a small museum. As you can see, Ngao village is very sleepy. It's a small village, and we believe that once this particular museum is open to the public, it will pull in and support tourism of the area. As you can see, the government right now has already created what we call Utalii Mashinani, and this fits very well with Utalii Mashinani. And as from National Museums of Kenya, we are glad that the church has allowed us to support them to renovate this particular relic.
Baadhi waliozungumza akiwemo Bwana Yese wamesema kuwa jamii imefurahi kwa kazi zinazoendelea, kwani historia ya kijiji cha Ngao itahifadhiwa kwa vizazi baada ya vizazi. Akieleza historia ya eneo hilo, amesema kuwa wamishonari walianzisha hospitali ya Methodist ya Ngao na shule ya msingi ya Ngao, huku akisema kuwa iwapo mambo yatakwenda vyema, hospitali ile yaweza kujengwa tena.
Our community is elated because we had actually lost hope. It took us over 7 years to bring in the National Museums of Kenya. The whole of this community at Ngao worshipped in the Ngao Methodist Church. So people are still asking about the church, and we know that if we complete the renovations for this building, I am almost sure that the church will also be renovated. The hospital is in bad shape, but with this new development, I am also sure that the status of the then Ngao Methodist Church, Ngao Methodist Hospital, would also improve.
Msimamizi wa mradi Bwana William Mutasaka ameeleza kuwa walipokea ufadhili wa euro 19,500 kutoka kwa National Heritage kwa ajili ya ukarabati huu baada ya muda mrefu. Bwana Philip Jimbi Katana ambaye ni mshauri wa urithi naye akisema kuwa majengo hayo mawili ni muhimu na kukamilika kwa ukarabati huo kutakuwa chanzo cha uhifadhi wa historia ya watu wa Tana River.
We received a funding from the Heritage Organization, which is actually based in Athens, Greece, and they extended a fund of about 19,500 euros. That's the total amount of money we received for this restoration program.
Currently, we are actually working on this building because this building was abandoned. It was at the verge of collapse. And because it was not being used, this project is actually giving it a new lease of life.
Immaculate Karimi, Undugu TV.